Yuko wapi Lecho?
Lecho?
Lecho yuko wapi Lecho?
Lecho hapa hayupo na ameshaolewa.
Ameacha kazi kivipi? Anaacha kazi kwa sababu akaolewe? Nani kamuoa? Hawezi olewa kwa sababu mimi ndiye baba wa watoto wake. Mimi ndiye baba wa watoto wake. Anaolewa na nani amuoe? Hawezi mtu oa mwanamke na watoto, ana mtoto. Mimi ndiye baba wa watoto. Hawezi olewa.
Baba yake mtoto Lecho wewe?
Mimi ndiye baba wa watoto wake. Na mtoto naye mimi.
Ndio hivyo ameshaolewa.
Sitaki masuala ya matani.
Kwani wewe Lecho nani wako?
Mimi ndio mzazi mwenzie.
Mzazi mwenzie?
Mimi ndiye mzazi mwenzie. Wewe unanipa taarifa za kuolewa mimi. Hebu
Mnauzu.
Nauzu, uzu ndio nini?
Mwezi wa Ramadhani wote unakunywa juisi barabarani tena huna taa haya.
Vitu vingine mnapendaga mambo ya utani utani hata katika vitu vya halisi vya ukweli. Wewe na masuala hayo unaelezea sijui ni uzu sijui nini inahusiana nini?
Sipo kwenye matani, niko serious hapa naongea. Mimi ni mke wa mtu.
Bosi ni Mkatoliki. Umeanzaje mambo ya Uislamu? Nisikize nikwambie. Mimi niko serious. Ninataka turudiane, tumtunze mtoto wetu. Mambo mengine yote tunamtania nayo hayo hayastahili, hayafai. Kumbuka tuna kijana wetu, tuna mtoto sisi.
Unalijua leo ile, uwe mtu mzima, uwe kipande, mimi hainihusu. Umeshachelewa jamvini, kalamu tayari imeshaliwa. Pole.
Wewe Lecho. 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 Wewe unampiga magoti barabarani? Ninakwenda kwa baba yako.
Ndio, karibu sana babangu.
Sawa. Sawa. Dadi. Sasa mimi nina maongezi kidogo na babu hapa. Umeona? Give me five. Give me five.
Baba, hapo kuna kitu nimesahau.
Ne, nini hiyo?
Usahau ununulie begi la shule na viatu vya shule.
Ah, begi tu la shule na viatu vya shule. Hiyo unapata kwa haraka. Sawa. Nikimalizana na babu hapa tu, alafu na tekeleza majukumu yako yote. Sawa sawa. Tupishe kidogo.
Ndiyo bwana.
Baba, sasa kuna vitu vinaendelea mimi kidogo vinanipa sintofahamu. Nimefikiri sana kwa kina, nikaona kwamba umefika wakati nataka sasa kuishi na mke na mtoto wangu. Na unajua jinsi dunia ilivyo, ukimkuta barabarani mtu ana hekima na busara, anajitambua hivi, ujue kwamba ameshibishwa hekima hizo na busara hizo na baba yake na mama yake, kwa sababu wanaishi pamoja. Mtoto anachukua tabia za baba na za. Sasa mimi nikasema, siwezi mwacha mwanangu aendelee kuwa mrefu tu mkubwa tu kila siku. Siishi naye. Lazima nikae naye pamoja ili achukue tabia zangu na tabia za mtoto wangu. Kwa sasa nizungumze na mzee hapa ili tuone tunafanyaje, lakini kikubwa sasa hivi rasmi. Isiwe tena vile tulivyokutana naye nikapata naye mtoto, sasa hivi iwe ni mke na mume rasmi.
Kwani yule mama ulimkosea nini?
Unajua hata wewe mzee utakuwa umepitia mambo hayo. Unajua kwenye kuishi watu wawili wenye tabia mbili tofauti lazima kuna vitu hutokea. Kwa hiyo yeye alinikosea kitu fulani na mimi pia nikamkosea. Ndo maana yote yakaya yametokea, lakini bado nampenda vile vile na nampenda mtoto wangu.
Sisi sote ni wanamume. Yule mama ulimfukuza na mwanawe kama mbwa, bila kujali kuna damu yako, ulifukuza kama mbwa, mabegi ulitupa, kila kitu. Mama kafika hapa, nimempokea. Nilijua utafika tu.
Sasa umefika, unataka nikusaidie nini?
Hilo mimi naweza kukiri kwamba baada ya sintofahamu yetu baina ya sisi wapendanao wawili ilitokea nikatamka maneno mabaya na kufukuza. Hilo ni jambo ambalo nakubali na siwezi kulibisha.
Mimi nimempokea yule baba. Sasa leo ulikuwa unataka, wewe ulikuwa unataka nini?
Lengo langu kuu ni kwamba nataka kuishi na kijana wangu na mchumba wangu pamoja, na kwenye kufanya hilo ili tuelekee katika ndoa.
Ushachelewa. Wewe bwana ushachelewa.
Kwenye kuishi hakuna kuchelewa, aliyechelewa kashakufa.
Kweupe mchana umechelewa. Mimi nilikuwa nakulazimisha baba, muoe huyu. Muoe huyu. Mimi nalazimisha mimi. Kimya. Mpaka imefikia mahala umemfukuza kama mbwa kaja. Ha, lakini ukisema cha nini mwenzio atakipata lini? Kaja mtu hapa, kaleta posa, nimempokea, kamuoa na kambadilisha dini, sasa Muislamu yule binti.
Kiislamu?
Oho. Kaolewa.
Vipi kuhusu Kristo wetu?
Ukristo wangu mimi sijabadilisha. Mimi Mkristo.
Aniingia akilini. Kumbuka kwamba sisi ni wapinzani baina ya Ukristo na Uislamu. Unakubali vipi binti yako wewe mwenyewe, damu yako, mfupa wako, akaolewe na Muislamu?
Sikiza nikwambie. Mungu mmoja, vitabu vile vile, kasoro madhehebu. Sasa alikokwenda kenda kwa mujibu wa Mungu. Sitaki kusikia chochote. Naomba uondoke.
Umekosea, umekosea. Wewe umesaliti Ukristo wetu, mimi siwezi kusaliti Ukristo wetu. Umemgawa wewe binti yako, mimi siwezi kumgawa mvulana wangu, mtoto wangu wa kiume, siwezi kukubali kumgawa mvulana wangu. Kwa hiyo kosea wewe, mimi sitaweza kukosea.
Huna mtoto hapa. Wewe huna mtoto kabisa, yani huna. Wewe huna mtoto.
Wewe sikiza, wewe ni babu tu, mimi ndiye baba. Wewe ulimlea tu, lakini itabaki vile vile. Damu yangu mimi ni damu yangu, damu yako imepotea, imekwenda katika Uislamu. Mimi katika Ukristo wangu nataka mvulana wangu.
Kwa nini unang'ang'ania? Unataka nini? Narudia. Hapa kuna mtoto.
Mzee, hebu jaribu kuvaa viatu vyangu alafu ujitafakari. Laiti ingelikuwa wewe ndo hakimu, ungehukumu tu au ungeangalia mshtakiwa ule uhalisia wake na aliyetuhumu aliyeshtaki ule uhalisia wake?
Naomba uondoke, sitaki kusikia maneno yako.
Ulinipenda, lakini
Nasema ondoka mwana.
ulinipenda kabla ulinipenda, na nilikuwa mtu wako sana. Ah, sawa. Nimuite nimwage au niondoke?
Nenda.
Nakunywa pombe ili nilewe, pombe ndio balaa. Naanza kuona dabu dabu, naanza kuona duble duble. Nakunywa pombe nipoteze mawazo, pombe ndio balaa. Ninaanza kuona dabu dabu, ninaanza kuona duble duble, naanza kuona dabu dabu, naanza kuona
Swaiba.
hiyo
Muda hii ila umezima.
nimezima mimi gari,
Umezima baba.
nimezima mimi gari.
Unaonekana kama hauko sawa. Kuna vitu vinakuvuruga, umevurugiwa. Niambie mimi nitakusaidia.
Sikiza yangu, sikiza wewe.
Msondo Ngoma wana nyimbo yao inaimba, ukiona mtu mzima mama mama tarantanta tararara analia mbele za watu, ujue kuna jambo. Ukiona mtu mzima baba tarantanta tarantanta analia mbele za watu, ujue kuna jambo.
Limekufika. Jambo limekufika mtu mzima, unalia mtu mzima. Niambie sasa nikusaidie. Sema nikusaidie.
Nimeachana na mndani wangu, mama wa watoto wangu, mwanamke niliyetegemea kwamba yeye ndiye atakuwa mke wa maisha yangu, mama wa watoto wangu, wapika na kupakua. Baba mtu kaamua kukataa hata dini, kaenda kamuozesha mwanaume mwingine. Hivi sasa nipika na kupakua na mwanaume mwingine, na kaenda katika Uislamu.
Sasa badilisha hiyo nyimbo. Baada ya mtu mzima sema kaolewa. Walisema haolewi, kaolewa.
Siwezi. Wewe bwana wewe, mimi siwezi. Ni kujidharaulisha mwenyewe. Wewe mimi mwanaume ni simba. Haya yanaenda ya.
Simba saizi kawa sungura. Alafu sungura hana mkia.
Mimi sungura.
Ngoja nikwambie kitu. Hiyo ndio hukumu. Hukumu ya mtu anayependa pombe. Anayependa vitu ambavyo havijui vimezaliwaje. Badilika baba.
Hebu subiri kwanza. Wewe unaenda wapi? Unaondoka vipi? Umekuja kunitafiti kujua mimi naishije, nafanya nini, au ujue taarifa zangu mimi za kifamilia au nini?
Baba, hatugombani.
Hatugombani vipi?
Tugombani.
Sikiza basi. Hebu nichukulie bia moja nitoe nisukutue. Ndugu yangu jirani. Jirani, bia moja nisukutue. Hata usukutua. Wewe umekuja hapa ujue mambo yangu sio? Ujirani huo queen.
Latifa mke wangu. Niambie mke wangu Latifa. Poa. Vipi? Mpaka sasa hujalala? Au kwa unasubiri mume wako? Mimi ningerudi muda wote mke wangu. Tatizo nini?
Hivi nilale kwa raha gani? Saa hizi ndio narudi nyumbani.
Kwani mke wangu saa ngapi jamani? Mimi ningerudi tu mke wangu. Tatizo nini kwani?
Na leo umeelewa tena?
Ai, mke wangu. Mimi nimeelewa hivi. Wewe niangalie, mimi nimeelewa. Hivi nipo ngangari. Mfano, ngoja, wewe ngoja. Ngoja. Hivi mimi nimeelewa. Hapa nimeelewa. Hivi nimeelewa vipi?
Kumbe ndio unavyonyanyasa watoto ndani, si ndio hivyo? Ndio maana watoto kwa vichipsi kila siku tabia yako hiyo ya ulevi, si ndio?
Sasa mke wangu, hapa ndio gani unaongea nje rafiki yangu? Yaani kila mtu atatusikie wakati mimi. Ndio nini sasa mimi? Unanizalilisha mke wangu.
Nimeongea sana ndani hujanielewa. Kwa naona leo niongee nje labda unaweza ukanielewa mwenzangu. Yaani kama baba hauna mfano bora kwa watoto, mimi yatanishinda na watoto pia hawatakuwa bora.
Sasa ngoja mke wangu. Siku gani unanitia aibu jamani? Kwani nimefanya nini jamani?
Nenda zako bwana.
Watoto wamelala.
Baisha. Umesahau saa mume wangu.
Asante mke wangu.
Haya.
Ila mmangu, leo chonde chonde. Usirudi ukiwa umelewa.
Ah, mke wangu jamani. Mambo si ya kuongea ndani dakika 2 tu yanaisha.
Nakukumbushia tu.
Haya bwana.
Haya, kazi njema.
Ah, asante.
Latifa, mbona uko hivi mama? Vipi? Naona hauko sawa. Umekerwa na nini?
Mwanamume amenichosha baba. Mwanamume gani asiyotaka kuelewa kuacha pombe?
Lakini si ndio mwanamume unamchagua mwenyewe? Mmepatana huko kwenye mapombe.
Baba, lakini mbona yeye haelewi? Kwani hataki kuacha pombe kila siku?
Sasa sitaki ufikie hatua hiyo. Sitaki kabisa ufikie. Sikiliza mwanangu, wewe ni mtoto wa kike, una uwezo wa kumshawishi mwanamume. Hebu jaribu kukaa naye, uongee naye, hata kuelewa. Mbona yeye umemuelewa akakubadilisha dini? Utashindwaje wewe kumbadilisha hiyo pombe? Jaribu kaa naye mwanangu.
Baba, nimefanya yote hayo, lakini mwenzangu hanielewi hata kidogo.
Sawa sawa, inawezekana wewe umefanya yote. Ushaenda kwa washenga wake?
Hapana, sijaenda.
Nenda kwa washenga wake, au watafute watu wawili watatu wakubwa wala wazidi umri ambao wanafanana kama mimi babako. Wanaweza ukamwambia na akaelewa, mkaendeleza ndoa yenu. Sihitaji wewe uwe mbali na mume wako, maana ni chaguo lako mwanangu. Wewe mwenyewe umemchagua, mmepatana kwenye mapombe huko, si mmekutana huko?
Baba, mimi nitaenda. Ila asipobadilika mimi narudi nyumbani.
Unataka kurudi wapi? Maanake nimeshazoea kukuita Lecho. Latifa, unataka kurudi wapi? Huko sasa ndo kumkera Mungu. Sitaki umkere Mungu wewe. Urudi wapi ili iweje? Unakuja kwangu mimi, tutafanya maamuzi gani kwangu? Nenda kwa washenga wake, fuatilia hivi nilivyokuambia. Naamini kabisa mtakuwa pamoja na Mungu. Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Sawa baba, nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Ndiyo, nimekuelewa.
Nenda kwa mume wako na sitaki kusikia chochote Lecho. Usimkere Mungu Lecho.
Nimekuelewa baba.
Asante sana. Rudi kwa mume wako.
Sawa baba, sawa.
Haya, unaweza ukaenda.
Babu, mimi nimekuja.
Naam, karibu.
Kama unavyojua nilibadili dini kwa sababu ya kumfuata mwenzangu.
Naam.
Lakini mwenzangu hatuna maelewano. Kila ninapomwambia aache pombe hataki kunisikia hata kidogo, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa mimi nimefikiria, nimeona bora kama vipi anipe tu talaka yangu, maana sitoweza.
Nimekusikia na nimekuelewa. Kwanza nakushukuru